Kwa Mungu mwenye uwezo wote, tunakuinua tena kwa asubuhi ya leo, tukikushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako kwetu, wewe unayetulinda hata katika giza la usiku, macho yako na makope yako hayalale usingizi. Kwa hivi wewe unatuchunga, e Mungu, ukituonyesha tena pambazuko hili, hivi iweze kuwa kama pambazuko la kinabii kwa kutangaza matendo yako makubwa kwa siku ya leo, mchana ambao umeutakasa kwa namna ya kipekee, mchana ambao una makusudi ya kubariki watu wako. Ongoza sisi e Bwana katika asubuhi hii. Roho wa Mungu zungumza nasi, katuonyeshe njia tunapashwa kufuata kupitia maandiko matakatifu na uwezo wako ukitenda kazi katikati yetu. Jehova, takasa wana wako kwa damu ya Yesu Kristo, katukubali mbele yako e Mfalme, na ibada hii kutukuze wewe. Sema nasi e Bwana, sababu watumishi wako wanakusikiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Tunaweza kukaa. Tunawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu tena kwa neema ametupatia asubuhi ya leo. Hivi tunaweza kukutana pamoja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kuhimizana katika maandiko matakatifu. Salimia yule anakuwa karibu na wewe, umwambie how are you today. Nilisema useme Kiingereza, hapana kumsalimia na Francais. Umwambie how are you today. Naona wengine wanaanza kupiga piga midomo, wanashindwa kama wataanja wapi. Hii ni furaha ya kuwa pamoja na tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye pia ni pamoja nasi. Kwa hivi kwa siku ya leo wapendwa, siku mpya kabisa, tuna imani ya kwamba Mungu ana neno kwa ajili yetu. Sawa sawa na wale walikuwa hapa jana, tulianza na kiingilio kikubwa kwa ajili ya mafundisho yetu na tulianza kuzungumzia le combat de la destinée. Le combat de la destinée, tulisema ya kwamba hatima za mwanadamu zinakuwa na vita. Mtu yeyote ambaye Mungu amemchagua kwa ajili ya kumuinua, kwa ajili ya kumtumikisha kama chombo cha nuru katika dunia, lazima apigwe vita. Watu watakupiga vita, lakini kwa mwisho tulisema ikiwa watakupiga vita kwa sababu Mungu ni pamoja nawe, hawatakushinda. Haleluya! Hawatakushinda kwa sababu Mungu yeye mwenyewe anakupigania, na Mungu yeye mwenyewe anakupa hatima, Mungu yeye mwenyewe anakupa mwelekeo, Mungu yeye mwenyewe anatayarisha njia zako. Sema na mwenzako, Mungu anatayarisha njia zangu. Adui anaweza kuinuka dhidi yako, lakini nataka kuhimiza kwa siku ya leo, usiogope. Haleluya! Usiogope yale ambayo Mungu ameandika, yale ambayo Mungu ametayarisha kwa ajili yako lazima itimilike. Walozi wakubali wasipokubali, mapenzi ya Mungu yatakubalika katika maisha yako. Shetani apande ashuke, wewe utafuluka. Haleluya! Kwa hivi tuliona maisha ya Yakobo na tuliona ya kwamba Yakobo alikuwa na hatima za Mungu, Yakobo alikuwa na destiny za Mungu, lakini vita yake ilianza tayari katika tumbo ya mama yake. Biblia inasema walikuwa wakipigana vita huko, walikuwa watoto wawili mapasha, lakini walikuwa wakipiga vita hata katika tumbo ya mama yao. Na maisha hayo ya vita yaliendelea katika maisha ya Yakobo mpaka siku ambayo aliweza kufikia kiwango cha kujishusha mbele ya Mungu na kutafuta uwezo wa Mungu ili aweze kusaidiwa. Mnajua ya kwamba maisha ya Yakobo ilibadilika kweli kweli wakati Mungu yeye mwenyewe alisaka hii makofi. Halo? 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 Biblia inasema kwa wakati mmoja, wakati Yakobo alikuwa akitoka kule kwa Padani Aram, akafika mahali ambapo kulikuwa kijito cha maji. Sasa ndugu yake Esau alikuwa akikuja kwa kupigana naye, lakini Yakobo akaanza kuogopa na akaanza kuomba Mungu. Wakati alikuwa akiomba Mungu, halafu akagawa kundi lake mara mbili, kundi moja ikaenda huko na ingine huko, akawaficha kwa ajili ya kuogopa Esau. Lakini usiku ule Biblia inasema wakati alibaki peke yake, yeye alikuwa akiomba Mungu amsaidie. Halafu usiku ule akakutana na mtu asiyemjua, wakapigana usiku mzima. Kwa mwisho alimwambia nini? Uniache niende kwa sababu kumepambazuka. Sema sitakuacha kama huyo nibariki. Lakini baraka yenyewe ilikuwa namna gani? Moja, banavunja Yakobo. Lakisha vunja ye, kisha yake bana ubariki. Asema jina yako haitakuwa tena Yakobo, jina yako itakuwa nani? Israeli. Mungu sijui alitaka kusema nini. Na waza siku ya 4 au ya 5 tutazungumzia jambo hilo. Anavunja mtu kisha yake anambariki. Iliko Mungu ya je? Mafundisho ni kwamba Yakobo alikuwa akitembea kimwilimwili. Yakobo alikuwa akitembea kimutumutu. Sasa Mungu alitaka kusanctifie Yakobo, kumutosha ndani ya kimwilimwili, amuingize ndani ya kirohoroho. Haleluya. Njoo alivunja kimwilimwili kumwonyesha kwamba mwili yako iko kitu bule, lakini sasa kiroho akapata baraka. Haleluya. Wapendwa, lazima tujue mabadiliko ya maisha. Hatima zinatembea na kukubali kubadilishwa. Hii ni mambo ambayo tuliyazungumzia jana, lakini nina imani Mungu atatupatia neema tena hivi tuweze kuingia ndani yake katika kilindi kabisa. Siku ya leo ninataka kuzungumzia kichwa cha neno kinachosema kijana Mkristo kama mjumbe wa Kristo kwa kuimarisha matumaini. Wale wanaoandika kijana Mkristo kama mjumbe wa Kristo kwa kuimarisha matumaini. Kijana Mkristo kama mjumbe wa Kristo kwa kuimarisha matumaini. Wakorinto wa pili sura yake ya 5, tunaenda kusoma mstari wake wa 20. Wakorinto wa pili, 2 Corinthiens chapitre 5 le verset 20. Yule ambaye anakuwa na version ya français utatayarisha hivi, utatusomea pia kwa français. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 20, la parole de Dieu nous dit ce qui suit. Nasoma na Swahili. Basi sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo, ni kama Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, tunawasihi ninyi kwa ajili ya Kristo mupatanishwe na Mungu. 21. Maana yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye. Ni neno la Bwana. Je, kuna yule anakuwa na version ya français? Ndiyo ndugu.
Nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ, comme si Dieu exhortait par nous.
Aha.
Nous vous en supplions au nom de Christ, soyez réconciliés avec Dieu.
Aha.
Celui qui n'a point connu le péché, il a fait devenir péché pour nous, afin que nous devenions en lui justice de Dieu.
Alléluia. Alléluia. Nous faisons le ministère, le travail, la mission de l'ambassadeur. Un ambassadeur, c'est un envoyé. Ni mjumbe. Swahili nasema kijana Mkristo kama mjumbe. Swahili ya Tanzania, ambassadeur wanamuitaka balozi. Uliza mwenzako, unasikia maneno? Muulize. Balozi haiko balozi ya quartier. Haleluya. Kule ku quartier sie huku tunabaitaka balozi wale ba chorses. Bon, zaidi sana balozi inakuwa tu banamuke. Haki kabisa. Na babwana vile wanakuwa balozi. Kuko babwana vile balozi. Lakini ba mingi ndio banamuke. Hapa tunazungumzia balozi, hapana sawa bachawi, balozi ya quartier, lakini balozi na français banamuitaka ambassadeur. Mjumbe ambaye anapeleka ujumbe au anaenda kurepresenter president ya nchi fulani katika nchi nyingine. Sema na mwenzako huko balozi. Ehe.
Biblia inasema basi sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo. À d'autres termes, sisi ni mabalozi kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Nous sommes des représentants de Christ ici sur la terre, parmi les nations. Haleluya. Kijana Mkristo yeye anakuwa ambassadeur, yani le représentant légal de Jésus-Christ parmi les jeunes. Haleluya. Katika familia yako wewe ni ambassadeur, katika kwaya yako wewe ni ambassadeur, katika masomo wewe ni ambassadeur, kule kwa soko wewe ni ambassadeur, na katika safari wewe ni ambassadeur. J'ai vu beaucoup de gens wakati banasafiri kule kugari muko natembea, utakuta batu unatukanana matusi yenyewe huwezi kusikia. Sasa utageuka unaangalia Mkristo, sababu iko ndani ya safari, anabadilisha mambo. Tunakuwa wajumbe. Na sasa neno kubwa hapa, ulizo kubwa ni kwamba namna gani mjumbe anaweza kujicomporter au namna gani unaweza kuwa mjumbe au ambassadeur wa Kristo hapa duniani katika kizazi chako. Siri ya kwanza kusudi uwe mjumbe ni kujulikana na Kristo mwenyewe. Hautakuwa mjumbe wa Kristo na Kristo hakujue. Kujulikana na Kristo mwenyewe. Waroma sura ya 8 mstari wa 29. Kwa wale ambao wanaandika tutaenda haraka. Rome 8:29, 1 Corinthiens 13 verset 12. Tunasoma kwanza Rome 8:29. Biblia iko nasema wazi wazi, anasema hivi le verset 29, kwa sababu, am I there? Yes. Kwa sababu wale ambao aliwajua tangu zamani, aliwachagua tangu zamani wafananishwe na sura ya mwana wake, ili awe mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi. Haleluya. Français iko nasema ce qu'il a connu d'avance, il les a prédestinés. Haleluya. Aliwajua tangu zamani na aliwachagua. Bien-aimé, kusudi ukuwe mjumbe wa Kristo, lazima kitu cha kwanza ujulikane na Kristo, uchaguliwe na Kristo. Andika, nilisema Waroma 8:29, Wakorinto ya kwanza 13 mstari wa 12, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19 tena Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Yule anaweza kupata haraka, anaweza kutusaidia. 2 Timothée chapitre 2 le verset 19 anasema hivi. 2 Timothée 2:19, neno la Mungu liko nasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara unasimama ukiwa na muhuri huu: Bwana anawajua walio wake, na tena kila mtu anayetaja jina la Bwana aache nini kanisa? Aache uovu. Être connu par Christ, ile inamaanisha kukuwa na relation intime pamoja na Mungu. Ni kufungua mbingu mahali pote unakwenda, Mungu anajua mjumbe wangu iko pale. Unaenda kwa quartier ile, mjumbe wangu iko pale. Unaenda Kampala, mjumbe wangu iko pale. Unaenda Mombasa, mjumbe wangu iko pale. Mungu anakujua. Uliza mwenzako, je, Mungu anakujua? Vijana wengi tunajiingiza katika kazi ya Mungu, tunabeba jina la Mungu, akumbe Mungu hatujui hata mara moja. Tunapika danse hapa, tunakamata mikrofoni tunacheza, akumbe Mungu ambaye tunamchezea hatujui. Ukifika tena kwa intercessor njoo usiseme, watapika adoration, unaona mtu kabisa shatoka ndani ya mwili iko naenda mbinguni. Haleluya, hosana, haleluya, hosana. Hey, unamwangalia wewe mwenyewe unasikia hamu vile ya kufanya adoration, unafuata funga macho na wewe na hautaki, unafunga macho unafuata enda mbinguni. Lakini la question, est-ce Mungu anakujua? Haleluya.
Lazima tujulikane kwanza na Mungu. Créer la relation intime avec Dieu. Kukuwa mtu muhusika kabisa pamoja na Mungu. Hata mahali unakwenda Mungu anakujua. Hata usiku huko nalala Mungu anafanya nini? Anakujua. Kuna wengi wanalala usingizi. Akishalala usingizi, c'est comme si le Seigneur ne connaît pas son esprit. Utawasikia wakati biko na lota. Iko na lota maneno yenye iko ovyo ovyo na anaanza kuhahamuka. Unasikia? Nani anahahamukaka? Uko na lota, uko nakula bugali. Hey, wacha kunimalizia bugali. Nitasaka we. Angalia kichwa kabambi. Watu kunasikiliza. Sema na ndani ya usingizi wako unafanya nini? Unatukana watu. Ton esprit n'est pas entre les mains du Seigneur. Bien-aimé, lazima tujulikane kwanza na Mungu. Hivi tunaweza kuwa ambassadeur pour Christ. Haleluya. Neno la pili ni kujenga tumaini pamoja na Mungu. Hey. Bâtir la confiance et l'expérience avec Dieu. Tunaenda kusoma 2 Chroniques chapitre 20 verset 20. 2 Chroniques, haya ni mambo ya siku, sura yake ya 20 mstari wa 20. Yule ambaye amepata anaweza kusaidia, lakini iko 2 Chroniques chapitre 20 verset 20. Biblia inaonyesha lazima tumutumainie Bwana. Mstari wa 20 unasema, wakaamka asubuhi na mapema wakakwenda katika jangwa la Tekoa. Nao wakati walipotoka, Yosafati akasimama akasema, munisikie e Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalema, muamini Bwana Mungu wenu, hivi atasimamisha ninyi imara. Muamini manabii wake, hivi mutasitawi. Haleluya. 2 Chroniques 20, 20 à 21. Kwa wale wanaandika, unaweza kuandika pia Zaburi 37 mstari wa 4 hadi wa 5, Psalm 37 verset 4 à 5. Tena sura yake ya 40, yani Psalm 40 5e vers. Unaweza pia kuandika Isaya 40, unaenda kwa mstari wa 31. Isaya 40 31. Unaweza pia kuandika Mwanzo 15 mstari wa 6, Mwanzo 15:6, Yobu sura ya 1 mstari wa 8, Yobu sura 1 mstari wa 8. Kujenga tumaini katika Bwana. Yule anayemtumainia Bwana hatapata haya. Yule anayemtumainia Bwana atakuwa mjumbe wa Kristo. Yule anayemtumainia Bwana, Mungu anamjua. Kutumainia Bwana ni kutembea na Bwana mahali pote unapofika. Tembea na Bwana, ishi na Bwana. Hapana Mkristo ya wakati ya ibada. Mahali pote unakwenda lazima watu wasome Kristo katika maisha yako. Kijana Mkristo, mahali pote unakwenda watu wasome nini? Kristo. Unaenda sokoni, watu waone Kristo. Unaenda katika safari, watu wasome Kristo. C'est ça, bâtir la confiance et l'expérience avec Dieu. Mungu hawezi kufanya kuwa ambassadeur kama hana confiance na wewe. Uliza tena mwenzako, est-ce que Mungu yuko na confiance na wewe? Unajua kuna watu wengi Mungu anawajua, wamebatizwa, wameamini, lakini Mungu hana confiance na wao. Mungu anakuangalia kwa unakuwa anatumikia Mungu d'accord, lakini Mungu anaangalia kama huyu tukimwachia franga za sadaka ye peke ndani ya chumba ya badiaka, eske atachunga franga ile hata kokota ndani? Mungu hana confiance na wewe. Mungu anakuangalia sema huyu ananitumikiaka kweli, lakini nikikamata kamsika kamzuri na yeye huyu mgitarist mimi nabacha bo peke mkashamba, eske ile yenyewe kuna waza pale, eske Mungu hana confiance na wewe. Mungu iko naangalia huyu nikimupatia cheo, eske ataweza? Kiburi na kuyala, eske ataweza? Bien-aimé, nous devons bâtir la confiance avec l'expérience de Dieu. Tunapaswa kujenga ile tumaini. Mungu akuwe na confiance na wewe, njoo utakuwa ambassadeur. Haleluya. Uliza mwenzako habari ya maisha yako ya siri. Muulize, hapana kuniangalia. Habari ya maisha yako ya siri. La confiance, ça signifie maisha yako ya siri inaonyesha ya kwamba kweli Mungu anakujua. Haleluya. Wakati uko wewe peke unafanyikanaka je? Nilisha kuwakuta wengine wengi. Uko unapita kwa barabara unatupa macho kwenye kuko bar. Wakati banaona pasteur njo banaficha chupa ya banatia ya nini? Castel. Si wewe unasema. Na ingine kwa nini? Primus yake tena ingali. Nini? Similar. Bo ile yenyewe mnatai. Na ingine mseme. Ba Kristo ako pasteur bana yua majina mapombe. Tubaulize bien kama baliziwaka wapi. Nyie. Bajene. Bajene. Uliza mwenzako uliwaka hii wapi? Nous devons bâtir la confiance. Nous devons attirer la confiance de Dieu envers nous. Kusudi atufanye kuwa waambassadeur. Bien aimé dans le Seigneur, kijana Mkristo, kama unataka kwenda mbele pamoja na Kristo, lazima ujirassurer que confiance ambayo Mungu anatia ndani yako unaiprouve kupitia matendo yako, unaiprouve kupitia maisha yako. Usiache Mungu akuwe na manunguniko nawe. Kama unasoma kitabu cha Yobu mstari sura yake ya kwanza kwa mstari wa 8, Mungu alikuwa na confiance na nani? Na Yobu, mpaka alituma shetani aende aguse maisha ya Yobu. Eske we Mungu anaweza kutumia jaribu ya namuna ya Yobu sababu iko na confiance na wewe? Mungu anakutupa ndani ya majaribu, unashimama. Unajua kuna watu wengi wanajua kutumikia Mungu wakati yenye majaribu hayafika. Iko tu majaribu kidogo anaanguka, kisha yake anaenda sema nini? Mwili ni mdhaifu, lakini roho. Biblia inasema tusiache mwili wetu kutuongoza, tusifuatanishe na tamaa za dunia, lakini tubadilishe nia zetu, tubadilishe maisha yetu. Bâtir la confiance pour devenir l'ambassadeur de Christ. Neno la tatu, ikienda haraka, c'est avoir la paix en vous-même. Hautakuwa mwakilishi wa salama pasipo wewe kuwa na salama ndani yako. Hautakuwa mjumbe wa salama kama wewe mwenyewe hauna salama ndani yako. Yohana sura yake ya 14 mstari wa 21 hadi 27. Kuwa na salama ndani yako mwenyewe, ile tunaita la paix intrapersonnelle. Yani salama ndani yako wewe mwenyewe inakusukuma kupata uponyaji ya vidonda vya moyo. Batu mingi biko traumatisé, na sababu yeko traumatisé hana salama ndani ya roho yake. Sasa mtu mwenyewe hana salama hawezi akajenga salama. We mwenyewe uko na unapenda kupigana pigana, probleme yako haiko kupigana, probleme yako iko traumatisme, kukosa salama ndani yako. Mwenyewe anapenda kutukana tukana, ce sont des choses qui sortent de leur cœur, vidonda viko ndani ya moyo wake. Halafu salama ile anashindwa kuyatosha, anatosha maneno mabaya. Yesu alisema mikinywa kinazungumuza kufuatana na wingi wa yale ambayo yanakuwa wapi? Ndani ya roho ya mtu. Wengi hawana salama, unawakuta hata kubarabara iku natomboka ye peke, iku natembea, iku nazungumuza, tunataka hii monologue.
Mtu yuko unatembea kwa barabara lakini kuna zungumuzi, anekome, anekome. Aliniona wapi? Kwanza ananiona namna gani? Mie kabisa hivi. Sasa nikasema bonjour mama. Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Unamuuliza mama uko unatomboka na nani? Sema hapana tu, ile kwa tu maneno moja hivi. Sababu gani? Traumatisme na yala ndani ya roho mpaka anaanza kuzungumza na hajui kisi kuna zungumza. Ba mama jambo. Ba mama jambo eh. Na kule kumafika sasa ushabakia wewe peke. Mimi unashangala. Wewe sasa mama bonjour, bonjour. Unazungumza na nani? Sema bana niko napika hapa maonyo yangu. Akumbe haiko maonyo, traumatisme isha kaza. Salama haiko ndani ya roho yetu. Lazima tujenge salama kwanza ndani yetu, tuponyeshwe kwanza. Tuponyeshe kwanza vijana ambao ni wawakilishi wa salama, lazima wawe na salama wao wenyewe. Haleluya. Halafu siku moja wananiletea finaliste musika nyekunda pe. Nyekunda we. Mimi nasema finalist. Anasema pastor njoo uzungumze na huyu msika. Iko nini? Oh, tunamkamata tunaenda kumkuta kwa shamba yake iko nataka kujitundika. Ba finaliste jambo. Ba finaliste mko hapa eh? Finaliste wa kuangara lakini anaenda kamata kamba afanye nini? Ajitundike. Nikazungumza na msichana pole pole. Mimi nasema bazazi muende mniachie huyu. Nazungumza na msika pole pole kumuuliza kitu gani yenye ilifika ndani kichwa kwanza ninaenda kujitundika. Ananiambia hivi, hadisi njoo. Msika wa kuangara finalist. Si mnaona finalist inakuwa kabisa kabisa eh? Kabisa kabisa hivi. Sasa unaangalia unasema d'accord. Sasa mimi namuuliza lakini niambie kwanza msika wangu. Ilikuwa nini? Asema pastor, haki kabisa kitu yenyewe acha mimi nafunga kamba. Mama alinitombokea. Mimi nasema alifanya nini? Alikutombokea. Aseme sema kosa yenyewe acha anakutombokea ilikuwa nini? Asema kweli pastor, mie nilitia chungu kumoto ya chakula. Kisha mimi naenda kushamba. Sana pia kushamba nilikamata telefoni. Mimi naanza kuchate. Erezema alikuwa anashaka niambia kei kuna master. Master yake alikuwa ka Kinshasa. Yeye niko Buni. Akasema mimi nikamata telefoni, njoo mimi naanza kopere na master angole mwenyewe nilikuambiaka. Akumbe chungu inalungulia kumoto. Na mama anakuya na chungu kunalungula kumoto. Njoo alitomboka. Kasirani na nikamata mimi nafanya nini? Omwe nene nijiue mara moja. Mimi namuuliza ile tu, anasema ile tu hakuna kitu kingine. Le problème c'était quoi? Problème haikukuwa chungu, problème haikukuwa telefone, problème ilikuwa kukosa salama ya ndani. Haleluya. Mtu ambaye hana salama ndani yake hawezi akajipenda, hawezi akaona valeur ya maisha, hawezi akasaidia mtu mwingine kuwa na salama. Sema na mwenzako kuwa na salama. Tena bajene ingine banashindaka tuna banasirika sirika. Unazungumza naye kidogo anawaka. Unazungumza naye kidogo anawaka, na ba mama na ba papa yote utakuta isha kuwa mbilibo. Amkutake batu namna ile. Ndani ya grupe yetu ndio anapenda kutomboka tomboka. Kakitu kidogo atafanya inakuwa probleme. Bandukwe habakufanya vile na kusudi, hurumia kwanza maana unaniona namna gani? Ile njoo kuzarawana, unikome, unioze, uniache, banduku iko kakitu kidogo. Wako namna gani Rachel? Mungu ananizarau jukwani, Mungu na mali. Iko kukosa salama. Bonjour les jeunes. Bonjour les jeunes. Mwingine alitukanaka mtukari yangu pastor. Anasema mimi nagonga kisiki banduku, mimi nagonga kisiki. Anasema unakoma na lumutugari yenyewe lunaribika. Hey, Mungu wangu. Le manque de la paix interne. Mtu ambaye kuna salama ndani yake, hata maneno yatatoka katika kinywa chake ni maneno ya kujenga. Haleluya. Ni maneno ya kubariki. Haleluya. Utamkuta akiwa na furaha. Biblia Nasema furahini katika Bwana, tena ninasema furahini siku ngapi? Siku zote. Mewoko je? Uliza mwenzako uko namna gani kwanza? Kusirika sirika bule katikati ya watu. Mtu yuko unapita anastukia tu mguu wake na kanyaga viatu yako. Mamae, mamae. Maneno waimbaji jambo. Deje asiseme naweka maneno kidogo mawe kasirani unavimbana unavimbana mpaka mwaka mzima naisha huko unavimbana. We badeje basha teseka kumkono baimbaji. Mungu asaidie badeje. Kakitu kidogo sababu salama haiko ndani yako utafanya na kwa problem. Niliona wengine kakitu kidogo tu batu batoto bavoisin banacheza pale, mwingine anakamata sijui anakamata kama ilikuwa kama manga ya mwingine anatupa chini, manga ile kama inaribika inaanguka ndani ya mchanga. Mawe alienda sema kwao na muzazi na grand frère na grande sœur na tate bote banabebana wanakuya kufamia yenu, mtoto wenu alitupa manga ya mtoto yetu. Ilianza je? Mimi naangalia baba ya mandefu, mama kabambi, batoto ba grande sœur ba grand frère, biko unafatana na nini? Manga ile pana kisenzi we. Kukosa salama ya ndani. Kama mtu yuko na salama ndani yake, yote atakayetoka ndani yake ni salama tu. Haleluya. Ambia mwenzako kuwa mzaa salama. Aya, acha nikimbie. Neno la kufuata. Si vous voulez devenir l'ambassadeur de la paix, il faut développer l'esprit de sacrifice. Développer l'esprit de sacrifice. Roma sura ya 12 mstari wa kwanza. Hii ni verset de mémoire. Watu wengi tunayajua. Développer l'esprit de sacrifice. Waroma 12 mstari wa kwanza anasema, acha nisome tu kuliko kabisa kuyasema, ninataka tusome. Romains chapitre 12 verset 1 anasema, kwa sababu hii ndugu, ninawasihi ninyi kwa rehema za Mungu mutoe mili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo utumishi wenu ulio na maana. Kutoa mili yenu kuwa zabihu takatifu, l'esprit de sacrifice. Waebrania, andika Waebrania 13 mstari wa 15 hadi 16. Waebrania 13 mstari wa 15 hadi 16. Kudevelope esprit ya sacrifice ni kuepuka uvivu na fatalisme. Jehoshua, Josué chapitre 1 verset 6 à 7. Epuka udhaifu, kuwa mwenye kujitoa. Kazi ya Mungu tunayafanya katika kujitoa, na kujitoa huko kunatuletea baraka. Kujitoa huko kunatuletea uvumilivu. Waroma 5 mstari wa 3 hadi wa 5 tunapata uvumilivu. Notre patience, notre détresse produit la persévérance. Hakuna baraka ambazo tunazipata bila kujitoa, bila sacrifice. Toute élévation est précédée par le sacrifice. Alléluia. Unataka Mungu akuinue, lazima ufanye nini? Ufanye sacrifice ya maisha yako, ujitoe kwanza. Sasa weye uko hapo huko unaniangalia. Na kukia fakia kanisa bule unasemaka bakulipe. Hauko hapa. Uko hapa tunanyamaza. Sasa baimbaji nakuwa barafiki yangu, lakini wakati mwingine mimi nazungumzaga na baimbaji na mimi nabageuzia mgongo. Mimi nasema wewe mwimbaji wewe mwenyewe unakuwa na Antone, eske usemake bakununulie unité? Bonjour waimbaji. Mie mnilipie taxi njo mitafika kule. Tu manques l'esprit de sacrifice. Bien-aimé dans le Seigneur, katika huduma ukitaka kuinuliwa lazima udevelope esprit ya sacrifice. Haleluya.
Kwa sababu wakati unajitoa pale ndipo Kristo atakuinua. Sawasawa yeye mwenyewe alijitoa kwa ajili yetu, na Biblia inasema alipojitoa hapo ndipo Mungu alimuinua akamupa jina lililo juu ya majina yote, kusudi katika jina la Kristo kila goti lipigwe na kila ulimi utangaze kwamba Kristo ni Bwana kwa utukufu ya Mungu Baba. Ni kwa sababu alijitoa kwanza ndivyo akainuliwa. Un ambassadeur lazima aanje kwanza kudeveloper esprit ya sacrifice. Hakuna baraka, hakuna kuinuliwa. Jambo batu wa media muko kule na nyi bana balipaka mukemeo. Sababu nilisikia jana mchungaji na iko na sifu kazi yenu. Me kama muko natumikia kazi ya Mungu na muko nasema mutulipe, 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 vous manquez l'esprit de sacrifice. Et le Seigneur a dit ceci, hao wamepokea baraka zao hapa duniani, hakutakuwa tena yenyewe natoka mbinguni. C'est pourquoi j'ai toujours peur de faire le ministère de Dieu sur base de prix. Kuya ubiri tutakupatia franga ota, je n'aime pas ça. Sipendake hivyo. Kwa sababu ile yenyewe mtanipa haiwezi ikalinganishwa na yale ambayo Mungu atanipatia. Ninataka kuyaimba mnilipe. Mnaitaka nini? Louange. Simazifanye louange ya baimbaji. Mnabalipaka ngapi? Kunyimbo moja. Mnayaka msika mwakule kusebeka vile kiko na sauti nyororo, mnakaita mnakaivite ku album yenu. Kisha ke mnakapatia la. Bien aimé dans le Seigneur, kama unafikia kile kiwango usikubali ile pesa. Je me souviens, madame, on m'a proposé un jour 2000 $. Mienda ubiri kukanisa moja hapo 2000. Yele pale témoin. Tunapika mafikiri, tunaangalia, tunauliza Mungu, sema bongo, franga ile iko mtego. Iko mtego. Sisi tulipewa bure, lazima tutoe bure. C'est ça le sacrifice. Na wakati unatoa bure, halafu utaona Mungu anaanza kuinua toka utukufu hadi utukufu. Anaanza kufungua milango, anakupandisha hata wakati ulikuwa haujui utapata pesa. Mungu anatenda. Hadithi njoo. Bana niletea Mkatoliki mmoja. Nasema umuombee. Mimi naanza kumuombea. Na bimapepo yake mimi naanza kukemea bimapepo. Tunaanza kuomba, tunaanza kuomba. Sasa mnajua siku ba protesta kama banasema ba Kristo bauzie pasteur mtukali, wa Kristo banasikikaka. Ah baba, nyie mko hapo. Kitu yote yenyewe banasemaka bafanyie pasteur hapo banashirikaka. Sasa sisi tulikuwa naomba na madame Mungu hatuna tuko nashindwa kufanya kazi ya Mungu mbio mbio sababu hatukuwa na moyen de déplacement. Sababu tulifanya kazi. Nous avons prié avec elle 2 ans, 2 ans. Hatuko namuombea. Mungu anaenda kumgusa kule. Hatukuyua kwa maneno yake. Mungu anaenda kugusa mwingine Mkatoliki, hapana Mprotestant. Mwingine Mkatoliki, balikuwa bambili. Deux catholiques balinunua gari yenyewe kunatembea naye. Deux catholiques, hapana basebeka, hapana ba Protestant. Habari yenu ba Protestant. Tena ba Protestant yenyewe na niko nabo na baadhi ya kanisa na ba pastori bote biko naona gizi ni watembea na mgulu kila siku. Hata mtu akunilipia franga taxi haiko. Hata mawazo kusema tuuzie pasteur moto haikuwa. Mais Dieu a utilisé les catholiques kwa kuuza ile mtukari. Leo nyewe niko natembea naye. Bien aimé dans le Seigneur, faites le sacrifice, utaona Mungu atakubariki kwa njia yenyewe haukukuwa na wazia. Tena ba jeune ya masiku ya leo biko tu sa Rose Muhando. Bana kuevite bunia, mniletee hela. Mnitumie hela. Hela yenyewe njo ngapi? 4000. Rose Muhando huko unakiimbia Mungu, huko unakia ku commerce. Angekuwa hapa ningemwambia. Iko waya wai. Mnitumie hela, njoo nitaimba. Pale hela. Mungu wakati alileta ile zawadi, eske ule letaka hela yenyewe? Sema na mwenzako, développer l'esprit de sacrifice. Alléluia. Alléluia. Pour être grand, il faut accepter d'être petit. Pour être honoré, Il faut accepter d'être serviteur. Kwa kukomea, kubali we vile uzaliwe. Acha leo bakudharau sababu ya sacrifice yako, lakini hii ni njia ambayo Mungu atatumizia kwa kukupandisha juu. Hakuna mtu anazaliwaka patron, mais ça commence par le sacrifice. Hakuna mtu anazaliwa pasteur, inaanza na sacrifice. Hakuna mtu anazaliwa na onction, lakini inaanza wapi? Katika kujitoa. C'est ça, utakuwa ambassadeur ya Kristo wakati unapofanya hili. La mwisho, un ambassadeur doit rendre rapport à son maître. Un ambassadeur doit rendre rapport à son maître. Nombre chapitre 11, verset 24. Luc chapitre 7, verset 22. Nilisema Nombre 11, 24, Luc chapitre 7, verset 22. Tunaleta rapport kwa Mungu wetu ambaye anatutia kwa kazi kupitia maombi. Maombi ya aina zote. Kuna maombi ya mashukuru, kuna maombi ya maombezi, kuna maombi ya kutubu, kuna maombi ya kukemea mapepo. Iko vile maombi Yesu vile alikuwa anakemea mapepo, siko hivi? Kuna maombi tofauti tofauti, lakini katika yale yote tunaleta shukurani kwa Mungu, tunaleta ripoti yetu kwa Mungu, halafu Mungu anajua namna gani tunamtegemea. Anaona ya kwamba tunamtegemea na hakuna mwingine ambaye tunamtegemea mbali na yeye. Un ambassadeur habawezi kukutuma uende kwa msimamizi wa kazi kisha yake unaanza kujikulia kazi yenyewe kule. Bakomersa biko hapa. Bakomersa biko hapa. Unafungula kioske yako moja kwa Hoho. Ingine unaenda fungula yao kule Kundibe. Kule Kundibe unatia mtu ingine mwenyewe kuna kusaidia na wewe unabaki huko unatumika huko. Sasa mwenyewe ulitia kule akusaidie kazi, anakuwa anauzisha, anakula. Anauzisha, anakula. Anauzisha, anakula. Sasa utafikaka kule kumwisho wa mwezi kwenda fanya inventaire. Mtu ule utamfanya je? Utamfanya namna gani? Carte rouge. Kama iko carte rouge, prison. Siko hivi. Bien aimé, il y a des chrétiens pale ambao banastahili Mungu abapatie carte rouge. Sababu alikutuma kukazi lakini hauletake nini? Hauletake ripoti. Un ambassadeur doit donner rapport. Bien aimé dans le Seigneur, tumezungumzia maneno matano kusudi ya kusaidie kwa siku ya leo kuwa mwakilishi wa salama. Moja, tulisema ni kujulikana na Mungu mwenyewe. La pili tulisema ni kujenga tumaini, yani confiance pamoja na Mungu. La tatu tulisema ni kuwa na salama ndani yako. La nne tulisema kudeveloper esprit ya sacrifice, na ya tano tunasema lazima kurudisha ripoti kwa mkubwa wa kazi. Acha Bwana atubariki kwa mchana wa leo.
Asante, tunasema asante. Basi développer l'esprit de sacrifice. Wapendwa, Mungu atusaidie sana.